Old Library.
Mtazamaji wa Yuboxtv, kama unavyojua tukikutana hapa, ukituona vijana tunakuwa tunakutana katika The Old Library ya Yuboxtv. Hii ni sehemu pekee ambayo tunapata vitu ambavyo hatuvipati sehemu yoyote ile, sio maktaba, sio katika vinasa sauti, lakini kwenye kichwa cha mzee wa zamani, baba yetu au babu yetu, ambaye ataenda kutufunza na kutujuza maisha ya kipindi hicho na ya sasa, tupate kujua vijana tunahitaji kuishi vipi. Je, maisha tunayoishi sasa yanatufaa? Leo tupo na mzee ambaye yeye atajitambulisha mwenyewe na kutuambia kuwa yeye anaishi wapi na anatokea wapi. Karibu sana mzee.
Asante sana. Jina langu naitwa Oswald Albert Lusasa. Mimi nazaliwa wilaya ya Ngara, kijiji cha Nakatunga ambapo ndipo nimekulia, lakini kwa sasa hivi nakaa Nyakato National Housing ambayo iko wilaya ya Ilemela mkoa wa Mwanza.
Asante sana, si tumefurahi kukufahamu. Kama unavyotuona tuko na wadogo zangu, wengine kaka zangu, lakini kwako wewe sisi wote ni watoto wako na wajukuu wako. Leo tunatamani kujua jinsi gani swala la maadili na uzalendo lilikuwa kipindi ambacho nyie mlikuwa vijana kama ambavyo sisi tupo hapa.
Labda nianze na maadili. Siku hizi maadili mengi yameporomoka kwa sababu wazazi wengi wamekuwa na nafasi finyu sana, wanasema kupata nafasi ya kuongea na watoto wao, kuzungumza, kueleza yale ambayo tumekuwa tukiyafanya zamani. Zamani mtoto unapokutana na mtu mzima, mtu yote mzima, kama ni baba, kama ni mama, yule ni mama yako, yule ni baba yako. Na tulikuwa tunaambiwa lazima umwamkie bila kujua yeye inatokea wapi. Lakini pia ukikutana na kijana, hata kama ni mwenye rika lako, muone kama ni kaka yako, kama ni dada, muone kama ni dada yako. Katika maisha hayo ndio tuliishi hivyo. Lakini pia unapokuwa umekosea, zamani mkikutana na mtu kakosea ambaye sio ndugu yako wala hakujui, alikuwa anakuadhibu.
The Old Library.
Na kisha kuadhibu, husemi chochote, unakwenda moja kwa moja mpaka nyumbani, unakaa kimya kabisa, kwa sababu kama utamwadhibu utamtamka mbele ya wazazi, basi mzazi anakuongezea bila hata kwenda kumuuliza. Leo hii hebu mguse mtoto wa mtu, ni hatari. Mimi siku moja nimeshuhudia bwana mmoja, tena rafiki yangu, alikuwa kumkwida mwalimu, alimuuliza kwa nini umempiga mwanangu? Ni kwa sababu wazazi tumeshindwa kulea watoto wetu vizuri na kuelekeza. Na mara nyingi utakuta katika familia watoto kama hawa tunawazaa, tunahitaji tushirikiane baba na mama. Familia nyingi unaweza kukuta baba ni mlevi, baba yuko huku, unakuta mama ndiye anahangaika, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo mtoto halelewi na mzazi mmoja, mtoto anahitaji alelewe na wazazi wote wawili, na ni muhimu sana. Kwa hiyo Nairobi ni waase wazazi wenzangu, mimi nimeshazeeka, watu wanasema tumeshapitwa na wakati, lakini ni muhimu sana baba ukajua maisha ya mwanao kila siku, hata kama ni mwanafunzi, lazima kila mara uhakikishe umeangalia daftari zake, umeangalia, umefuatilia shuleni, kwa sababu ili mtoto aweze kuishi maisha, aweze kusoma vizuri, aone maisha bora, lazima watu watatu ushirikiane. Na hasa anapokuwa mwanafunzi. Kwanza wewe mzazi, wewe mwepesi kila mara kumwona mwalimu na kumuuliza maendeleo mwanao, kwa sababu muda mwingine unaweza kukuta mtoto anaondoka nyumbani, haendi shule, anapitiza kwenda kwenye mapolini, wengine wanaenda kuvuta bangi, wasichana kwenda maeneo fulani fulani. Sasa mwalimu kwa kuwa na watoto wengi, inakuwa ni ngumu kutambua kwamba fulani yupo au fulani hayupo. Kwa hiyo wewe mzazi Lazima kila mara ufuatilie maendeleo ya mwanao kule shuleni anakosoma, na utakapogundua kwamba hasomi, chukua mtoto mpeleke shuleni pale, mkae pamoja, nikiwezekana umwadhibu mbele ya watoto wenzake, ili aweze kujua makosa yake kwamba hataki kusoma.
The Old Library.
Changamoto inakuwa ni nini hasa? Kwa sababu hawa ambao ni wazazi wetu, nyie ndio ambao ni watoto wenu, kwa sababu wewe ni babu yetu na wenyewe walilelewa na nyinyi katika maadili ambayo yalikuwa yanafaa na yanawakuza vizuri. Inakuwaje kwa sasa inakuwa tofauti? Wao walilelewa vizuri, lakini wao wanashindwa kutimiza wajibu wao vizuri. Ina maana kuna sehemu nyinyi kama wazazi mlikosea kuwalea watoto wenu ambao sisi ni wazazi wetu.
Hapana, unajua wazazi wa siku hizi wanajifanya wamesoma, wanajifanya wao wana elimu zaidi, wanaiga hizi mila na desturi za watu wa nje. Na unakuta baba akiondoka nyumbani anawasha gari, kurudi nyumbani kwake ni saa 6 za usiku, mama saa 4 za usiku. Wewe ni lini utakutana na watoto utazungumza nao? Muda mwingi wanasema wako bize. Sijui sisi zamani hatukuwa bize, hata sisi tulikuwa bize, lakini tulikuwa tunatenga muda kwa ajili ya kuangalia watoto wetu, kwa sababu familia ni watoto. Unaweza kuwa una pesa, una mali nyingi, lakini kama unashindwa kuwafikisha watoto pale ambapo wanahitajika, wewe utaonekana ni maskini tu. Hata kama umejenga nyumba, nyumba itakuja wauze wale watoto baada ya Mungu akutoa hapa duniani.
Kitu gani cha kipekee ambacho wewe ulikuwa unakifanya kama mzazi kuhakikisha unajua changamoto wanazokutana nazo watoto wako, lakini pia jinsi gani unaweza ukazitatua hizo changamoto?
Kwanza kabisa nilikuwa na utaratibu wa kukutana na watoto wangu kila mwezi. Nakaa nao, nazungumza nao. Na kimaliza kuzungumza nao, kila mmoja anatoa changamoto yake, anakutana na mambo gani. Nikupe mfano. Kuna mtoto wangu mmoja alikuwa anasoma Loreto. Akitoka pale Loreto anapita pale sokoni. Sokoni pale kulikuwa na vijana wengi wafanya biashara. Wale vijana wafanya biashara walikuwa na pesa. Yule binti akipita pale wanapenda kumuita. Nilimfundisha mwanangu hivi, waambie hivi, I don't understand how to speak Kiswahili. Maana wale wafanya biashara wengi ni darasa la 7. Sasa mwanaume anaogopa kuzungumza lugha ya Kiingereza, ili wewe usimdharau. Kwa hiyo kiwa cha binti kamwambia, I don't understand how to speak Kiswahili. I just speak English only. Kwa hiyo katika mfumo huo, yule mwanaume kama alikuwa na mpango kutongoza, hataweza kwa sababu hamwendani na lugha ambayo yeye anaizungumza na wewe huizungumzi. Kwa hiyo hili ilinisaidia sana. Lakini pia nilikuwa nawaambia vijana, wewe unakuwa na marafiki wengi, lakini wale marafiki yani huwezi kuangalia, je, hao marafiki wanaishije, wana kitu gani? Maana wewe ukitaka kujenga urafiki, jenga urafiki na mtu ambaye utanufaika kwake, utapata kitu fulani. Mtu alimaliza darasa la 7, hata shule hakusoma, aliacha yeye mwenyewe, mwingine la 4. Tena kwani rafiki yako? Utajengaje urafiki na mtu ambaye huwezi kupata kitu kwake? Kwa hiyo wanangu, kila mara unapokuwa kwenye mtihani, labda umekuwa wa 4 au wa 5, kuna yule wa kwanza, hebu jaribu kujenga nao urafiki, hata kama wewe ni msichana, usiogope. Mfuate yule mvulana, jenga nao urafiki. Kule kwetu kuna methali moja inasema ubwenge bucha muhana. Mnasikia wanangu? Yaani akili unaipata kutoka wapi? Kwa jirani. Hey, unakuta kuna akili nyingine imejificha. Hebu ifuate wewe. Manake kwamba unapotaka kujenga urafiki, jenga urafiki na mtu ambaye atakusaidia kule mbeleni. Sawa wanangu?
Mimi kitu ambacho natamani kufahamu ni kwamba nyie tunapokuja kuwauliza kwamba maisha ya zamani yalikuwaje, mnasema kwamba kulikuwa na maadili nini, yani hamyapondei maisha yenu, lakini wapo wazee unafika unamsalimia, Mimi nakuja namsalimia mzee kama wewe, mzee anakuambia sitaki, sitaki salamu yako, unataka kuninyima nini? Wazee kama hao nyie labda walikuwa kwenye jamii gani?
Sio vizuri. Kwanza uzee ni heshima, maana unapokuwa na umri kama sisi, kama mimi hapa, mi nadhani ni Mwenyezi Mungu amekufikisha pale, ni kura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mzee lazima ujivunie kuwa mzee, kwa sababu Mungu alikupa nafasi ya kuishi. Sasa wale wazee bwana, nadhani walikosa maadili tangu nyumbani.
The Old Library.
Yubox TV.